Dozen Selection.
Bana, juzi kati sikuwa nasikiza genge bana. Mara pa nikamsikia Zuchu mule ndani na ngoma yake ile mpya Nyumba Ndogo. Imekuwaje tena?
Sisi tunasupport kitu kizuri. Mtu yote akifanya ngoma kali, ngoma nzuri, tunaenda naye.
Hasa ikiwa singeli.
Ikiwa singeli, hata afanye nani, ngoma kali tunaenda nayo.
Lakini si ilikuwa kuna zile story kwamba ngoma zao kutoka Usafini pale hazipigwi pale E-FM na TV-E. Lakini inakuwaje zinapigwa pale sasa hivi? Yaani inapigwa moja ya Zuchu kwanza ambayo imetangulia. Tutegemee zitakuja na zingine pia?
Mtu yote akifanya singeli tunaweza kwenda naye, lakini kwa sababu za kibiashara, unajua siwezi kuisemea sana, lakini kama nitasema, hata kama ningelikuwa mimi mfanya biashara, huku kuna Wasafi, hapa kuna E-FM, alafu katika nyimbo ya Wasafi inaanza na Wasafi, alafu inapigwa kwenye redio E-FM, ina maana vile una promote radio kibiashara, eh? Yani ndani ya jingo ya Wasafi ni saini yao, lakini pia ni chombo. Kwa hiyo whenever Wasafi sound on E-FM radio, that means you promote also Wasafi radio and Wasafi artists as well. It's okay to support Wasafi artists, but look at what radio wise, eh? Kwamba unaipa zidi, unazidi kui. Sasa hamna mtu atakaweza kufanya hivyo. If Wasafi wataweza kuomit ile Wasafi kwenye nyimbo zao, itakuwa easy out. Ukisikiza ngoma ya Zuchu unasikia hiyo. Sasa sio hiyo tu, zote ambazo hazitakuwa na sound hiyo zitaenda. Zitaenda na zitaendelea kwenda yeyote. Hiyo kwa upande mwingine, lakini so far now Singeli nyumba yake ni E-FM.
Hasa singeli yani.
So ukipiga Singeli ni ya kwetu. Kwa hiyo we also support Singeli. Yeyote mwenye Singeli, hata kama hiyo ambayo unasema za nani mbona walifanyaga, basi kazi, tega sikio endelee kuzisikiliza.
Okay, sawa. Comment yote ambayo umeipata baada ya kuweza kupiga nyimbo hiyo ya Zuchu kwenye kipindi chenu?
Ni ngoma kali. Mimi ni chizi mziki.
Haujaambiwa zile mambo kwamba oh mnajipendekeza nyinyi?
Hapana. Hapana. Wengi walisema da, safi safi, tumefurahi kusikia safi. Unajua mimi napenda mziki. Yaani 100% maisha yangu nilidedicate kwenye muziki kwa sababu kwanza nilikuwa msanii, najua uchungu wa msanii akiwa na aso, na nilishai kuaso kwenda kugonga kwenye mageti ya media fulani kutaka tobo. Unajua kipindi hicho tuko Mexicana na Kavela fujo nyingi. Kwa hiyo nikiona msanii ana aso naumia, nikiona ngoma ina labda haipati nafasi na inanichukua. Yaani mimi kusema 100% kumbania msanii siwezi. Alafu nikiona huyu ana kitu najiuliza kwa nini yuko pale. Just like Izeman. Izeman ni msanii mkubwa ambaye natamani kumuona mbali kwa sababu kila ngoma anaotoa kali. Lakini kuna sehemu simuoni, jaribu kutumia initiative nyingi kumwangalia pale, lakini wakati mwingine audience yenyewe ndio ina siwezi, sitaki kuongea mengi, lakini pia Tanzania kuna kind of audience, kuna mashabiki ambao mashabiki wa Tanzania wako kidogo tofauti na nchi nyingine. Ndio maana ukikubalika Tanzania umekubalika duniani kote.